Anicet aliandika makala yake ya kwanza kwa lugha ya Kikerewe. Mimi nafikiria wakati umefika wa kumwenzi zaidi ili watoto wetu, hasa watoto wanaozaliwa kisiwani Ukerewe, waweze kumfahamu vizuri. Na pia Aniceti Kitereza atakuwa ni daraja katika elimu, na ndiyo maana nafikiria nakala zake zote ambazo aliziandika kwa mkono zimehifadhiwa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini hapo Mwanza. Mwanza ni karibu, na nafikiria ni kitu cha maana kama vijana wetu ambao mko mashuleni, walioko hapa, kama uko sekondari, kama uko shule ya msingi, anza kufikiria kisiwa cha Ukerewe kinahitaji waandishi wapya wengi.
Aniceti Kitereza kwa hali yake alivyokuwa anaishi kwenye shirika la Mtakatifu Fransisko wa Asizi, alikuwa ni hodari pamoja na mkewe Ana. Huyo Aniceti Kitereza aliishi kwa ukarimu, kuwapenda watu na majirani wake, japokuwa mimi nashindwa kuishi hivyo kama yeye, lakini alinizoa kwenye shimo la maovu. Iwapo sasa naendelea hivyo hivyo.
Ukiona zile makala alikuwa anaandika kwa mkono, mabuku makubwa namna hii kwa mkono, na alikuwa akifanya kazi, anafanya kazi kwa bidii zote, sio nusu nusu.
Aliifanya kwa nia njema ya kueleza mila, tamaduni za Ukerewe, akiwaasa Wakerewe kwa maisha yao ya wakati huu, hasa kabla ya ukoloni, lakini akiwaelekeza kwenye maisha yajayo, kwa maana ya leo tuliko.
Na hizi tunazoziona ni sifa tu, kwani bado kuna nyingi zaidi ninavyoamini mimi, inabidi tuzifanyie uchunguzi na tuweze kuandika. Wenzangu walizungumza hapa, wamesema kuna vitu vingi vya kuandika, kuna waandishi wengi hapa ndani, hasa vijana ambao ni chipukizi.
Ni zawadi ambayo mpaka leo hii ulimwengu mzima unamtambua, na katika kumtambua huku ni wazi kwamba inarudi katika chimbuko, na chimbuko hili ndio hapa kwetu Kagunguli, na ndio maana wote hapa tumekusanyika kwa pamoja tuweze kumfahamu hasa huyu Aniceti Kitereza alikuwa ni nani. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Aniceti Kitereza apumzike kwa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nasi daima na milele. Mwasemeza sana. Muwe na jioni njema.
Wimbi limeingia hivi sasa la kutuletea mila, desturi, mitizamo ambayo sio ya Kiafrika, kiasi kwamba vijana wengi hawajui kama wako Afrika katika mawazo yao katika nchi nyingine ambazo zimeendelea. Kwa hiyo values za Afrika hazipo. Sasa ndio maana tunaanza na vitu kama hivi taratibu, kusudi baadaye hata katika programu zetu za kimasomo pale chuoni au vyuoni zianze kuangalia na kuinua uhalisia wa Mwafrika yukoje. Leo Waafrika wengi hawajioni kama Waafrika, lakini wanajiona kama wazungu, kwa kuwa mawazo yao yote yale yamewekwa katika hali ya kuthamini na kuabudu uzungu. Kila kitu ambacho kimeundwa na mzungu ni kizuri, kila kitu cha Mwafrika hapana. Lakini hayo na mawazo ya wazungu ambao wameleta pa kwetu ili sisi wenyewe tuweze kujidharau na kujibeza. Sasa tunataka tuanze kuwa na msingi mpya kuanzia kwa Kitereza.